Alipatana na mengi. Wewe jikumbalie, kama unampenda huyu Yesu, kumbali haya yote yanaenda kuondoka. Haleluya! Kumbali hizi vita ambazo tunapitia, hata Yesu mwenyewe alikuja kutusujudia sisi, hata yeye alipitia haya. Haleluya! Mungu akubariki sana, Mungu akutembelee, Mungu akulinde wewe kwa jina la Yesu. Mimi nimekuja kukwambia vita zote mwachie Mwenyezi Mungu. Haleluya! Mungu atapigana nao wanaopigana nawe. Mungu atapigana nao wanaopigana na wewe. Wacha kwenda kujiulizia. Wacha kwenda kuuliza, usiulize. Wacha kwenda kuuliza. Ulisikia walikunenea, ukasikia oh, hata huyo mwenye alikuletea akakwambia walikuwa wanasema hivi na hivi, hata yeye alikuwa mmoja wao. Haleluya! Wacha nikuambie, usiamini mtu, amini Mungu. Hata wale ambao unaosaidiana na wao, hata wakikuja kukwambia fulani amesema amesema, wewe chana na wao. Tafuta Mungu wako, tafuta Mungu wako, usishughulikane na maisha ya mtu. Ukiona wewe uvae kiatu, uende na kiatu moja, Mungu ingine haina, maisha ni yako. Haleluya! Usibadaishwe na watu, usisumbuliwe akili na watu. Ukiona ushukwe nywele kama hii yangu hii hivi, maisha ni yako. Haleluya! Usisumbuliwe na watu eh? Usisumbuliwe na watu, maisha ni yako, wachana na watu. Nataka tuende tusome katika kitabu ya Zaburi, na hii nimekuja kukusomea kwa sababu ya hizo vita ambazo unapitia. Walikusengenya, wakakunenea, wamekuchafulia jina mpaka pale nyumbani, wamekuchafulia jina sana mpaka hao watu ambaye uliolewa pale kwa mboma ukawapata, wamekuchafulia jina kwa mother-in-law. Wamekuchafulia jina mpaka hauonekani kama wewe ni mtu. Piga magoti, wachie Mwenyezi Mungu andili na wao. Haleluya! Ilifika mahali vita vikawa mingi sana mbele ya Daudi. Mungu akamwambia Daudi akamwambia Mungu, pigana na hawa Baba, maana mimi sina nguvu kama wewe. Haleluya! Ilifika mahali Daudi akaangalia akaona maadui ni wengi, hata akipigana kule akipigana huku, akirudi anawapata kwa plot, anawapata nje ya plot, anawapata mahali anafanyia kazi. Haleluya! Yaani popote tu Daudi alikuwa anaenda, vita zilikuwa mingi sana. Sasa mimi nimekuja kukwambia katika kitabu ya Zaburi 35 chapter 35 verse 1 mpaka 4 nitaanza kusoma. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Haleluya! Wacha Mungu apigane na hao watu wanaopigana na wewe. Wacha Mungu apigane na hao watu walioshikamana, watu wakakaa hivi kakikundi wakaanza kukusambulia jinsi ambapo atakumaliza. Wacha Mungu apigane na wao, Mungu afaiti na wao, Mungu atume malaika apigane na wao, Mungu akutumie malaika Mikaeli, Mungu akutumie malaika Gabrieli aende apigane na wao mahali ambapo watakaa. Haleluya! Mahali ambapo watakaa wasiwe na amani, katika meza yao ya kukulia vita tupu. Haleluya! Si wameleta vita, itawezekanaje wapate amani? Haleluya! Halafu ni nani anasema ati unirushie mshale mimi nisikurushie? Nani alikwambia? Kwa hivyo ninyamaze tu ule mshale ulimalize mimi? Hapana, nang'oa huo mshale na kurushia wewe. Kwa hivyo mimi nimekuja kukwambia hapo mahali wamekaa ni wawili ni watatu, wanakusambulia, wanasema tufanye hivi tukamalize, wanasema twende mahali fulani tumuendee aishe. Wacha nikuambie, Wapate nguvu waende huko, lakini kitawalamba. Haleluya, kitawalamba wenyewe kwa jina la Yesu, kitawalamba wenyewe. Walikaa chini wakasema kijana yao ameoa bibi kichwa ngumu. Walikuwa wanataka waolewe wenyewe ama, haleluya, walikuwa wanataka wapendwe waolewe ama hawataki kijana aoe. Kama kijana huyo aliona wewe ni mwema kwake, haleluya, wanataka nini? Haleluya. Kwa hivyo mimi nimekuja kukwambia Bwana atete nao hao waliokukalilia chini wakakunenea. Haleluya. Hapo mahali walikusengenya, hapo mahali walikuona wewe uvai, na kuambia wacha Mungu awafuatilie. Mstari wa pili, uishike ngao na kingao, usimame unisaidie. Kwa hivyo wacha Mungu asimame upande wako mama, wacha Mungu akupiganie, wacha Mungu akutetee. Walisema kazi yako watahakikisha lazima iishe, walisema biashara yako ni lazima iishe, au ndio wataisha. Unaona hiyo shimo amekuchimbia ya maovu, waingie wenyewe. Mwambie Mungu, mimi Mungu niokoe, mimi, mume wangu, watoto wangu, familia yangu, hiyo shimo amenichimbia, nimekataa, sitaingia. Washike watumbukize ndani. Iko hivyo. Hakuna venye utanichimbia shimo mimi nikose kukutumbukiza ndani. Chimba shimo ambaye unaweza ukaitoshea. Waambie washimbe shimo ambaye wanaweza wakatoshea wenyewe. Juu in time very soon wataingia wenyewe kwa jina la Yesu. Uitoe na mkuki uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafadhaishwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kukuambia au wanayokutakia mabaya, unaona hiyo mabaya ambayo wanakutakia, tunawarudishia kwa njia saba kwa jina la Yesu. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, unaona hiyo kikundi hiyo imesimama kukupiga vita na kuambia kwa jina la Yesu, Mungu atawasarabatisha, sio mimi. Maandiko inasema unawafadhaishwe, na wateswe, ni kumaanisha mahali pote waendapo wasione mema. Hao ni wakina nani? Ni maadui zako. Nani hao wasiokutakia mema? Sio wengine, ni hao ambaye wanakutakia mabaya, ni hao wanapanga kukumaliza. Mungu anasema atatoa mkuki, atawapiga. Haleluya. Atawatawanyisha kwa njia saba. Hilo shimo wamekuchimbia, tunawashika tunawatumbukiza ndani. Haleluya. Hapo mahali wamekaa sako, tunatuma roho wa vita wapigane wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu. Dhabihu ambazo wanaenda kuzitoa kinyume chako ili uhangaike, ili kazi yako iishe, ninatangaza kwa jina la Yesu iwarudie wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu, iwangeukie mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ehe. Nitaanza kusoma mstari wa 5. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana hakiwaangusha chini. Haleluya! Wawe kama makapi. Ushaona ukitavuna miwa, ushaona ukitavuna miwa, na kuambia hao watu wataenda kutavunwa, wakae kama makapi ya miwa. Haleluya! Ushaona ndizi ukimaliza kuitoa na uikule ile ndizi mzuri, hii ngozi ya ndizi unatupa kwa barabara, na kuambia hao watu hao si wengine, hata wewe kama uko hapo na unitakei mema, Mungu ataenda kukupanya kama makapi.
Haleluya! Na malaika wa Bwana, Mungu anaenda kumtuma malaika, ataenda kukuangusha chini. Haleluya! Mahali hapo, mahali wamekaa, wamepanga kwenda kwa munganga, wamepanga kwenda kukumaliza. Mimi ninakuambia waende wajiendee wenyewe kwa jina la Yesu. Mabaya ambayo wamekuwekea kwa nyumba yako, mabaya wamekuwekea katikati yako na bwana yako, mpigane hiyo mabaya, tunawarudishia kwa njia saba kwa jina la Yesu. Maandiko inasema unapoenda kumuita Mungu, Mungu ataamurisha malaika, atawaangusha chini kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mimi nimekuja kukwambia, naongea na wewe mama, mahali ambapo walienda wakakaa, wakasemesana, wakasengenyana, wakasema huyu mama hatakaa kwa hii mboma yetu. Mimi nimekuja kukwambia hapo mahali waliongelelea, wapigane wenyewe kwa wenyewe, tunawatumia roho wapigane wenyewe kwa wenyewe. Haleluya! Wangeukane, wapigane mateke wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu. Haleluya! Hey, walisema mahali hapo tu walikutania, wakakuwekea roho ya vita na kuambia, wakasema upigwe na mume wako, wakasema uchukiwe na mume wako. Mimi nimekuja kukuambia mama, wewe usihangaike, wewe usilie. Haya yote tunamwita Mungu, inarudishwa kwa njia saba katika jina la Yesu. Haya yote inarudi kwa njia saba. Hiyo shimo amekuchimbia, ukaange ukihangaika, ukaange ukiteseka, unafungua kazi na hakuna kufanya kazi. Mimi nimekuja kukuambia irudi kwao kwa jina la Yesu, maana maandiko inasema watafanywa kama makapi. Haleluya, watafanywa kama makapi. Hata mimi natangaza kwa jina la Yesu, wale ambao wanaoniwekea lahana, wale watu ambao wamesimama kinyume changu na kuniwekea mizizi na kuniwekea mitego, mimi naitegua mitego hiyo na kuwarudishia kwa njia saba. Magonjwa ambayo wamenitupia kwa watoto yote naing'oa na kuwarudishia kwa njia saba kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anaenda kukurudishia amani yako. Mimi nakwambia, Mungu anaenda kukurudishia amani yako. Mungu anaenda kukurudishia amani yako. Nakwambia kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kukurudishia amani yako in the name of the Jesus. Haleluya. Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana. Ah, usiwaongope. Ni maandiko inasema na ni Mungu, sio mimi. Hey, mimi ni chombo, mimi ninatumika tu. Haleluya. Njia, tusome mstari wa 6. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wafu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Haleluya. Ehe. Wanayekufanyia haya mama, hakuna kitu ambacho umewafanyia. Unaona hizo ndugu au mabradha mainilo, unaona hao masista mainilo, hakuna kitu ambacho umewafanyia, hakuna makosa umewakosea, lakini wamesema hautakaa kwa mboma yao. Wanasema hautapendwa na kijana yao. Na mimi nimekuja kukuambia hiyo mipango anapanga, Mungu atawarudishia kwa njia saba. Mungu atapandilisha hali hiyo kilio unalia, Mungu ataipandilisha iwe upande yao kwa jina la Yesu, maana bila sababu. Haleluya! Ni Saburi analia, Saburi analia mbele za Bwana, anamwambia Mungu, bila sababu mimi Baba wamenichimbia shimo, wanataka kunimaliza. Oh, haleluya! Mimi sijawakosea, wameniwekea mitego, mimi sijawafanyia chochote, wananiendea kwa unganga, wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, wanatoa sacrifice, wanaharibu pesa yao, Dhabihu, hawalali. Oh Mungu, sasa ni kwa nini Mungu asipandilishe maisha yao iwe kama makapi? Haleluya! Sio mimi, ni Mungu. Nakwambia wapigane wenyewe kwa wenyewe, wapigane wenyewe kwa wenyewe, wangongane wenyewe kwa wenyewe, kwa jina la Yesu. Hata sio maajabu, aende kwa huyo mganga, wapigane huko kwenye anaenda kukuharibia maisha yako, huko kwenye anaenda kukuharibia ndoa, huko kwenye anaenda ili magonjwa ipatikane kwako, huko kwenye anaenda ili pesa ikosekane kwako, na kuambia kwa jina la Yesu, si maajabu aende huko akataliwe, malaika wa Bwana amfuatie akataliwe, aende huko akataliwe, aende huko akataliwe kwa jina la Yesu. Mimi nasema haleluya, haleluya! Hapo mahali watakaa hey, hey, hey. Wakisema watakufukuza hey, hey, hey. Wakisema wamevunga kazi ya bwana yako, wakisema utawahi pata usaidizi kutoka kwa mume wako. Haleluya! Mimi nimekuja kukwambia, tunatuma malaika katikati yao, malaika wa vita, wapigane wenyewe kwa wenyewe, wangongane wenyewe kwa wenyewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigane wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu. Hilo shimo wamenichimbia, ninawashika na kuwatumbukiza ndani. Hilo shimo wamekuchimbia wewe. Haleluya! Nina furaha leo. Nina furaha leo sana, wacha nikuambie. Haleluya! Wacha nikuambie, unaona hiyo shimo wamekuchimbia ya magonjwa, hilo shimo wamekuchimbia ya magonjwa, mimi nimekuja kukuambia na kuchomoa ndani kwa jina la Yesu. Hilo shimo wamekuchimbia ya umasikini, nimekuja ninakuchomoa ndani. Toka ndani ya hiyo shimo, toka ndani ya hiyo shimo, na kuamuru toka ndani ya hiyo shimo wamekuchimbia. Hiyo shimo wamekuchimbia ya magonjwa, na kuamuru kwa jina la Yesu na kuchomoa ndani, na chomoa watoto wako hiyo shimo, eh? Wamekuchimbia shimo ya mashida, eh? Wamekuchimbia shimo ya mashida pasipo sababu. Maandiko inasema pasipo sababu wamekuchimbia shimo. Haleluya! Pasipo sababu wamekuchimbia shimo. Aki, unafanya kazi, pesa huoni mahali zinaenda. Haleluya! Unajaribu kupanga haitoshi, mi nakuchomoa. Wewe unanisikiliza hapo, nakuchomoa ndani ya hiyo shimo walikuchimbia, hiyo shimo walikuchimbia, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Nataka kukuonyesha kama tumemaliza kuwatoa ndani. Haleluya! Kama tumemaliza kuwatoa ndani, ni nini ambaye itafanyika? Ninakuchomoa pale ndani, ninakuchomoa pale ndani wamekuweka, ninakuchomoa pale ndani wamekuweka kwa jina la Yesu. Pale ndani wamekuweka shimo hiyo ya shida na kuchomoa kwa jina la Yesu. Pale ndani wamekuweka hiyo shimo ya magonjwa ya kansa na kuchomoa na kuweka pale kwa baraka na kuweka pale kwa uzima, na washika wote na watumbukiza ndani, na washika wote na watumbukiza ndani hiyo shimo waliokuchimbia, na washika na kuwatumbukiza ndani kwa jina la Yesu. In the name of the Jesus. Wewe upone, familia yako ipone, pesa yako ipone, na kuamuru pesa yako ipone. Ilo shimo amekuchimbia, unafungua kazi unakosa wateja, unakaa hapo unachoka mgongo, unakaa hapo unaumia mawazo, unafikiria sana. Siri nakwambia na kuchomoa hapo ndani, wamekutumbukiza wewe na familia yako hapo, walitumbukiza nyota yako na kuchomoa kwa jina la Yesu, na kuamuru toka ndani ya hilo shimo, na kuamuru toka ndani ya hilo shimo in the name of the Jesus. Ninawashika wote na watumbukiza wote, na washika wote na watumbukiza Kwa jina la Yesu. Hao wanaokutakia mabaya wakule mabaya yao wenyewe. Hao wanaokupigia chakula imeoza wakule chakula yao wenyewe kwa jina la Yesu. Na wewe pata maisha mema kwa jina la Yesu. Mungu akurejeshee amani yako. Mungu akurejeshee amani yako. Mungu akurejeshee amani. Mungu akurejeshee amani ndani ya moyo wako. Mungu akurejeshee amani ndani ya mwili wako. Mungu akurejeshee afya. Mungu akurejeshee nyota zako. Mungu akurejeshee baraka. Mungu akurejeshee vema. Mungu akurejeshee vema kwa jina la Yesu. Mungu akurejeshee vema. Mungu akurejeshee vema in the name of the Jesus. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Video hii share kwa wenzako ili naye Mungu aendelee kuwapigania. Video hii tuma kwa watu watano. Mungu aendelee na kuwapigania. Mungu aendelee na kukuonyesha mbele kwa jina la Yesu. Umbarikiwe, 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 umbarikiwe. Na sisi wote tuseme amina.